Wanawake wajawazito kinga zao za mwili zinashuka, kwa hiyo wanahitaji kuwa protected, wanahitaji kulindwa. Kwa hiyo nafikiri hakuna kigezo chochote cha kuzuia wanawake wajawazito wasipate chanjo hii ya Uviko 19. Ni sahihi kabisa, na nimeulizwa mara nyingi kwamba wanawake wajawazito wanaruhusiwa kuchanja. Nimesisitiza kwamba, na sayansi inasisitiza kwamba hata hawa wanawake wanapaswa kulindwa ili wasipate Uviko 19. Nimeona mgonjwa aliyekuja mjamzito akiwa na Uviko 19 hapa. Fikiria kwamba kwanza hawezi kupumua, lakini vile vile tumbo limeshapanda juu, kwa hiyo ile diaphragm inakuwa splinted na ujauzito. Kwa hiyo fikiria yule mama anapata shida ya kupumua kwa kiwango gani. Mimi nasema na sayansi inasema vile vile kwamba hakuna kigezo chochote cha kuwazuia wanawake wajawazito wasipate chanjo. Kisayansi hakuna ushahidi wowote wa kusapoti hayo madhara. Ushauri wangu ni kwamba, na si ushauri wangu tu, nafikiri ni ushauri wa sayansi kwamba hata kina mama wajawazito wanapaswa kuchanja. Kukiwa na sababu nyingine, fine, labda ameugua uviko, yuko katikati ya hali ya uviko, anahitaji kupostpone muda wake wa kuchanja mpaka baadaye. Lakini kama kisingizio ni ujauzito tu, hapana.